Yaani maisha ya bodaboda haya, maisha ya bodaboda kweli ni kubahatisha, maana bodaboda zimekuwa nyingi sasa hivi kama kunguru, kila unakopita bodaboda, kila unakopita bodaboda, yaani kila unakopita vijiwe vya bodaboda vimejaa. Biashara ishaingiliwa na watu, biashara ishaingiliwa na ruba. Yaani wewe mpaka tajiri hela yake ya tajiri shilingi 10,000 itimie. Na mimi bora ningeingia kama mkataba. Anyway, ngoja nikapambane nao vijana, ngoja nikapambane nao. Kazi ngumu ya bodaboda hii.
Wewe bodaboda kweli, mbona kama unaonekana sio mwendaji?
Sio mwendaji wapi sasa? Wewe unaniona bodaboda ndio hapa na inafanya kazi bibi, haina shida. Sio mwendaji wa wapi?
Sikia dingi, mimi nataka uniwaishe Kariakoo.
Kariakoo.
Eh, nenda Kariakoo pale.
Haina tabu, Kariakoo haina tabu, maelewano tu kwanza.
Mimi nina haraka sasa basi, kama vipi geuza basi unipeleke Kariakoo. Kuna washikaji yani wanapiga simu daily, nimechelewa kinyama yani.
10,000.
10,000 kwani tatizo?
Haya basi ngoja nikachukua helmet nyumbani.
Sikia faza, saizi muda ushaenda kinyama afu wana wanasubiria kama vipi wewe geuza bana mpaka elementi kwani?
Ah, haina noma. Basi sawa.
Wewe kama unasikiliza wale jamaa mimi nitadili nao. Wewe geuza chombo tuondoke.
Yaani kule bila helmet Kariakoo ndo shida iko hapo sasa.
Yaani wewe niachie mimi, masuala ya elementi niachie mimi.
Yaani kule Kariakoo kama una helmet. Ah, twende, ah, twende. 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 Twende bana.
Yaani masuala ya elementi, masuala ya nini nini barabarani, fujo zote mimi barabarani niachie mimi.
Nakuaminia Tomboi, nakuaminia Tomboi, lakini kama vipi tumalizane kabisa, sawa?
Sasa sikiza faza, wewe una maana mimi uniamini au?
Okay, haina shida. Sikatai hela.
Nikoe pipa.
Wewe twende tu mwanawani.
Yaani wewe kuwa yani usiwe na longolongo, yaani wewe beautiful care. Yaani mimi niko fresh. Eh.
Nakuaminia Tomboi, asogea mbele sio kanibinua kwa nyuma.
Washa chombo mzee.
Wewe nawe msumbufu sana ujue. Saa 11 unaanza kupiga piga masimu watu hawajaamka bado. Tulikubaliana nini jana wewe na mimi? Kuanzia saa 7 unipigie simu. Haya imekuwaje sasa? Haya nipange nafanyaje? Kama kawaida. Yeah. Wewe ongeza cha kwako hapo juu. Ndio maana yake. Wewe, haya. Jamani simu yangu jamani. Aje Mungu wangu.
Jamani.
Mzee, ongeza mwendo, ongeza mwendo.
Sasa vipi nini pikipiki yenyewe kama ile?
Vipi tena?
Si mafuta sijui.
Vipi mzee?
Si mafuta.
Hebu angalia bana, wewe washa bana, mimi nachelewa juu yangu juu. Washa bana.
Wewe ulikuwa una simu wewe.
Hebu achana na mambo ya simu bana, hebu washa pikipiki mzee. Vipi mbona pikipiki haiwaki?
Sasa haiwaki sasa.
Wewe mzee unataka kunichanganya sasa. Unataka kunichanganya sasa mzee.
Jamani, pikipiki sasa nifanye mafuta ndio haina.
Sikia mimi nasepa, mimi nasepa.
Sasa langu bibi na jamani. Sasa unasema hela yangu ndio vipi sasa? Ama pikipiki mafuta ama kitu gani? Jamani.
Wewe tomboya simu yangu.
Sasa jamani.
Sio jamani.
Kwani vipi kwani vipi? Kwani vipi?
Leta simu yangu.
Simu gani?
Unasemaje?
Mimi na simu, mimi simu gani? Nimekuchukulia simu saa ngapi? Hii jamani. Huyu baba vipi huyu?
Mzee tusamiane ni simu yangu.
Mimi ni boda boda bwana, mimi ni simu gani sasa? Mimi simu gani sasa?
Yule mpumbavu mwenzako uliyembeba ameenda wapi?
Yule si abiria tu, mimi baba mwana mama abiria, mimi najua kaenda wapi na mimi langu hajanipa.
Ah, yule abiria tu eh.
Ndio maana yake.
Wewe na yeye lenu moja, si ndio hivyo?
Wewe usiniunganisha na mtu mwingine sawa? Na watu wajinga wajinga.
Mzee tuheshimiane mzee. Simu ya kazi ujue.
Simu ya kazi hiyo vipi sasa?
Achia pikipiki.
Ya kwako hii?
Unasemaje?
We, pikipiki mimi ya watu inapeleka nani?
Achia pikipiki.
Inapeleka hesabu hii.
Nasemaje? Achia pikipiki mzee.
Sasa pikipiki na hiyo simu yako ina thamani gani?
Nitakukanda.
Unikanda hiyo vipi?
Nakwambia nitakukanda.
Wewe acha ujinga bwana wewe.
Mzee tuheshimiane. Sogea.
Wewe pikipiki ya watu hiyo.
Nitakukanda nikwambie.
Sasa mimi ndo ninakuibia hiyo simu bwana, pikipiki ya watu hiyo.
Nasemaje? Kwa chukue simu yangu afu utakuja kuchukua pikipiki yako.
Sasa mimi jamani. Jamani, hata kumbe nimepakia mama mwizi, hata sijui maskini Mungu, kumbe mama mwizi maskini kapola simu ya watu tena kapola simu ya muuni.
Jamani, sasa mimi pikipiki ya watu nitaipata pataje jamani? Pikipiki ya watu jamani hiyo. Na nimekoma kupakia watu barabarani. Kumbe yule mama kibaka. Anzirudishaje pikipiki watu ndio ishaenda. Du, kwa hii dunia hii noma hii.